Bunge power. Power. Bunge power.
Power.
Hiyo sauti iko sawa. Greeting Kenyans once again. This is Bunge la Mwananchi Jacaranda. We promised to join you in Tuesday. We promised to join in Tuesday protest, and true to our words, we did. And the results were loud and clear. We hereby thank all Kenyans who took part in the struggle and call upon the majority who remained at home to join us on Thursday.
Man, tomorrow.
And join us tomorrow. We promise again that Thursday protest to occupy State House will be bigger than Ruto's ego. Ruto has conceded to our demands and dismissed the financial bill. Well and good, but we are not fools. A tomato that says it is our orange is still a tomato. We press on. In response to Ruto's threatening to statement to the people of Kenya, our resolve has only grown stronger and is spreading wider than the gospel. Ruto's response does not depict that of our leader or a statesman, but that of war criminal. You cannot declare war against 50 million Kenyans. We will defeat you. Usituuzie uoga.
Hey! Hata mimi usiniuzie.
Hatuna pesa kununua.
Deploying the military on us will not scare or stop millions of youths from taking back their country. We defeated the police. The military does not have tear gas or water cannons, and they cannot shoot at unarmed citizens. The KDF will therefore be mere witness as action unfolds. When the music changes, so does the dance. Kenyans, the military are always for the people and not oppressive regimes. They are with you. Come out in large number once again. Occupy State House and stay there day and night. Kenyans of goodwill will provide us with food and drinks.
Yes.
You are wise.
Therefore, Mr. Ruto, we repeat again.
Yes. Yes.
Tell your family to pack their clothes, utensils, and electronics, and fly yonder while the going is good.
Yes. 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 Yes.
You are not a leader.
Yes.
Kenyans, we are winning and freedom is within grasp.
Yes.
Na kufinish kumalo.
Ndo kugoza. Ndo kudonjo.
Ndokumanjo.
Thank you very much, Kenyans. Tomorrow kama kawaida.
So umesikia tomorrow.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Sasa kwa heshima kwa wale ambao waliuliwa na mapolisi jana, hebu tunyamaze dakika moja.
Yes.
Asanteni sana. Jana tuliona kuna wale ambao waliuliwa parliament, kuna wale ambao waliuliwa Githurai, kuna wale ambao waliuliwa sehemu tofauti tofauti. Mimi namwambia hii serikali, kuua watu sio solution. Solution ni wewe urekebishe, hii serikali irekebishe zile vitu raia wa Kenya hawataki. Hapa kwa bunge saa hii ujumbe inanifikia saa hii tu, ujumbe inanifikia ati kuna wale ambao wanatafutwa hapa kwa bunge. Kuna wanabunge hapa wanatafutwa na serikali. Mimi nawaambia hii serikali, Ruto, wewe ndio kiongozi wa hii serikali. Achana bunge la mwananchi Jacaranda.
Namwambia Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, achana na bunge la mwananchi Jacaranda. Sisi tunatetea wananchi. Sisi hatuna shida na serikali yenu. Mkifanya mabaya lazima tuseme. Kama jana mlifanya mabaya, mliua watu kiholela holela. Pale Githurai watu wanashutiwa. Watu wanashutiwa tu vibaya. Ya pili, hii serikali ya wale ambao wamekaa kwa siasa miaka 30, miaka 20, tumechoka nayo. Raundi sisi wanabunge la mwananchi Kenya nzima tuko na candidate wetu. Tutoe hao watu wanatusumbua kila siku. Yaani after 5 years lazima tusumbuliwe. Tumechoka. Sasa tuko na candidate wetu anaitwa Patrick Osoi. Yeye ndiye atakuwa president 2027. Sasa namwambia William Samoei Ruto, hata sasa hii ukicheza kidogo tunamweka hapo. Yeye pia ni mwanajeshi. Ukicheza kidogo tunamweka Patrick Osoi kwa hiyo kiti yako. Na kesho wananchi wote Kenya, tokeni nje. Hapa Nairobi, Githurai, tokeni nje. Dandora, Kiamaiko, Kibera, Mathare, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga, Jacaranda, tokeni, tokeni nje. Yaani Nairobi yote tokeni nje. Watu wa Machakos, pandeni gari mfike hapa. Patrick Osoi ndiye atakuwa president wetu 2027. Kama hutaki, nenda diaspora. Kama hutaki, nenda diaspora. Osoi ndiye atakuwa president. Tumechoka nao, wamemaliza 30 years kwa siasa. Kwa hayo machache, mimi naitwa William Jahom. Asante sana.